Shangilia.
Soma Dodo. Madodo. Rozi. Rozi mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru wazazi kwa siku hizi wanakuja mapema sana, wengine wanakuja hata kabla first service ya 6:30. Kwa hivyo tunashukuru kwa kuwaleta, endeleeni kuwaleta mapema ili tuwe na wakati mzuri. Wakati hii ya kwanza tutakuwa na memory verse. Tutakuwa na memory verse.
Praise God. Praise God once more. My name is Pamela Daniel and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Praise the Lord. Bwana Isaya Mtakatifu inadhihirisha mama. Genesis 1:1, it says, the beginning God created heaven and earth. Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. It says, "In the beginning God created heaven and earth." Praise God. Praise God once more. My name is Sabina Mama. I am Mama. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 10, John 10 verse 11. It says, I am the good shepherd, and the good shepherd lays down on his life for the
Anasema, "I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep." That one is a new one. Thank you, Baraka. Who has a song?
Who has the final say? I say, who has the final say? Jehovah turns my life, my life. Jehovah turns my life, my life. He makes a way and is no way. Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life, my life. Jehovah turns my life, my life. He makes a way and is no way. Jehovah has the final say. Rejoice in the Lord, oh, again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say Rejoice, rejoice, and again I say rejoice.
Darling Jesus,
Darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. I love you so much, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are.
darling Jesus,
Darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. I love you so much, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are.
Oshe,
Oshe, Oshe, Bamba, Ameni Bamba,
Oshe Bamba, Oshe, Oshe,
Oshe Bamba, Ameni Bamba,
Oshe Bamba, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, what I wonder you are. I love you so much, Ebenezer, Ebenezer, what I wonder you are.
Eh,
Oshe, Oshe Bamba, Ameni Bamba, Oshe Bamba,
Oshe,
Oshe, Oshe Bamba, Ameni Bamba, Oshe Bamba.
Thank
Angalieni huku mbele. Kama kuna mtoto ako huko akuje mbele tuombe. Na wamama tuendelee kuharakisha watoto wakuje nyumbani na Mungu mapema ili waweze kupata mafunzo mema. Mtoto akitoka akiwa mdogo, akikuwa na mafunzo mema, anakuwa akiwa mzuri na anajua msingi. Leo nikifundisha hawa watoto wa Sunday school nimekumbuka kitu kimoja. Mimi nilikuwa naenda Sunday school mapema, na tukikuwa hapo mwalimu wangu siku moja akaniambia, Paul, usiwache kukuja nyumbani la Mungu mapema. Kuna siku moja unaweza kuwa uko mchungaji, usimame mbele za Mungu. Na hiyo kitu nimekumbuka nikiwa pale nikiwafundisha. So tulete watoto nyumbani la Mungu mapema ili wafundishwe wakuwa wakiwa na a good foundation. Nao wakiwa na good foundation haitatoka ndani ya maisha yao. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa juu mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, maana unasema ya kwamba watoto ni baraka kwetu, mfalme wa amani. Ani hao watoto, mfalme wa amani, wa kanisa hili la Kwa Punda wamesongea mbele zako, wamekuimbia mfalme wa amani. Hata zaidi ya yote wamesema memory verse. Tuseme nini kwako Mwenyezi Mungu ile sio kukutukuza na kukupea utukufu, maana zinakustahili. Naomba Baba uendelee kuwabariki watoto hawa, uendelee mfalme wa amani kuwapea akili timamu, ili mfalme wa amani kila wakati wanapokuja katika nyumba lako waweze kupata kile walimu wao anachokuwafunza. Baba, hata katika maisha yao na siku zijazo wakuwe watu wakubwa mfalme wa amani katika kanisa hili na katika taifa lote, maana wewe ndiye Mungu na hakuna aliye mwingine kama wewe, mfalme wa amani. Sasa Baba, tunawaombea baraka zako, ukawabariki watokao na waingiapo, hata katika elimu yao mfalme wa amani ukawakuze na ukawatembelee kwa njia yako ya kipekee, maana hakuna aliye ni kama wewe. Ondoa magonjwa ndani ya maisha yao, na Baba, ulinzi wako wa kipekee ukakae ndani ya maisha yao, watokapo na waingiapo, mkono wako wa kiume ukawalinde, na tutakapoona wanaendelea salama mikononi mwako, hatutasahau na kuliheshimu jina lako, maana unastahili kuheshimiwa. Na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Akina mama.
Then kina baba, alafu praise and worship.
Oh, kwa ina shida.
Pigia baba makofi. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship, karibuni. Praise and worship wako na nyimbo kwanza, alafu tutaimba kwa pamoja baadaye.
Praise the Lord. Tusimame.
Sifu Yesu.
Praise God. Pige makofi.
Mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema, oh yu mwema, ema yu mwema Yesu, anatupenda. Mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, anaokoa, yu mwema, yu mwema Yesu, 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 anatupenda. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, anatulinda. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, anadumisha. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, anaponya. Yu mwema, yu mwema Yesu, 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 kwenye kanisa, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, anabariki. Yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, ananipenda.
Asante Mwenyezi Mungu kwa huruma zako nyingi, mfalme wa amani. Tazama tumekusanyika mahali hapa, mfalme wa Yuda, ni kwa sababu ya upendo wako mkuu ulioachilia pale msalabani. Hakika Bwana wetu umekuwa mwema maishani mwetu, Jehova Jire. Tazama ulivyotulinda mchana siku zote tulizokuwa nje ya ibada hii, wiki nzima Bwana tumekuona ukitushika mkono, ukitutendea mambo ya ajabu maishani mwetu, e Jehova. Sasa siku ya leo Bwana ni siku yako, tuko mbele zako Bwana.
Ili Bwana tukapate kutua mizigo yetu Jehova. Tunaomba siku ya leo Bwana ukapate kutenda jambo jipya ndani ya maisha yetu. Wacha mfalme wa amani Jehova ukapate kuachilia neema ya kipekee ya uponyaji katikati yetu. Utuhurumie Bwana, ukabebe madhaifu yetu yote, e Jehova Jire, kwa sababu ulituahidi ya kwamba mfalme wa amani tunapokuja kwako wewe Mungu utatenda kwa jinsi ya mapenzi yako Jehova. Basi wakati huu tunaalika uwepo wako utawale katikati yetu Jehova. Tunao wale walio wagonjwa Bwana, kutana nao Simba wa Yuda, ukawaponye magonjwa yao, ukawaondolee mafadhaiko ya moyo. Wale ambao Jehova wamekosa tumaini, ukawarudishie tumaini lako Jehova, wapatie amani katika maisha yao Simba wa Yuda. Ulisema wewe ndiye amani, na sasa Baba wa mbinguni achilia amani maishani mwetu. Ibada hii tunaomba Bwana itawalwe na Roho wako kuanzia sasa hadi tamati, utembee katikati yetu Bwana. Tuikabidhi mhubiri wa siku ya leo mikononi mwako, mfalme wa Yuda. Yesu, mpake mafuta mtumishi wako atakaposimama Bwana kwa ajili ya neno lako. Wacha Mungu kaachilie breakthrough katika kinywa chake Jehova. Roho za kuperuisha Bwana revelation ndani yake Bwana, tunakataa tunakemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yachilia mafunuo mapya juu ya mtumishi wako na uweza wako Bwana ukapate kuonekana mahali hapa. Tunaomba uwepo wako andamane nasi Bwana hadi tamati, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.